Amekuwa wa tofauti na kivutio katika jamii yake kwa kufanya kazi ambazo hapo nyuma zilifanywa na wanaume tu, na sasa ameingia kundini na kupigania kesho yake. Mimi ni Hadija Khalifa. Ni nani jasiri wetu kwa siku ya leo? Karibu.
Mambo. Poa.
Yaani hata kabla sijaingia pazuri.
Asante, nashukuru sana. Cha kwanza, hii kazi naipenda. Nilikuwa naipenda tangu muda na ndio maana ilipelekea kwamba niwe nao mpaka sasa hivi.
Tumeona kwamba hii fani inafanywa sana na wanaume. Kwa mara ya kwanza ulipoamua kuingia, jinsia ya kiume ili kuchukuliaje?
Siku ya kwanza ninavyoenda kuanza mafunzo, mwalimu wangu na timu yake nzima walinipokea kwamba huyu binti atafanya kazi siku mbili tatu afu baadaye ataiacha, kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawajawahi kukutana na mtu binti anayehitaji kujifunza ile kazi. Kwa wao kwa mapokeo yao walijua baada ya muda nitaiacha. Uthubutu wangu mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, hii kazi imeniletea heshima. Imeleta heshima kwangu, imeleta heshima kwa familia yangu. Kwa kweli ninavyoanza kujifunza, sikudhani kwamba kwa baadaye itakuja kunipa heshima kiasi hicho.
Katika kufanya kazi hii, je, kuna baadhi ya wasichana ambao walishawahi kukutafuta wanatamani kuwa kama wewe?
Kwa sasa hivi wapo wengi, lakini kipindi kile ninavyoanza kujifunza, wao na jamii nzima ilikuwa haiamini kwamba huyo mtu kweli anataka kufanya hii fani. Wengi walidhani tu labda anapoteza muda, wakanicheka, wakanibeza. Ni wachache sana waliokuwa wananipa kwamba fanya kile moyo wako unapenda.
Huko unakopita, watu wanakuwa na mtazamo gani juu yako, na huo mtazamo wewe unauchukuliaje?
Sehemu zote nilizopita nakutana na watu wa aina mbili. Kuna wale wakiniona wanashangaa kwamba mwanamke anafanya hizi kazi. Alafu pili, kuna wale wakiniona wanafurahi kusema hongera, wewe ni binti jasiri, ni mpambanaji, hujachagua kazi. Na bahati nzuri leo Hadija umefika na mwalimu wangu yupo. Nilikuwa naomba niwapeleke kwa mwalimu wangu ili mkapate kujua chochote kutoka kwake.
Uthubutu wake uko vipi?
Uthubutu wake ni mzuri tu. Ya, maana ni mwanamke ambaye anajituma na anajua nini anachofanya. Hata unapomwelekeza anajua nini ninachofanya.
Mwalimu, jamii ilikuchukuliaje ulipompokea Recho kwa mara ya kwanza?
Jamii ilinichukulia tofauti kwa sababu hakuna aliyeamini kama naweza kumfundisha Recho. Okay, umeona? Isitoshe huyu ni mwanamke. Na nilikuwa na timu yangu ambayo tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini baada ya kumpokea Recho wote walinikimbia baada ya kuona mimi nafanya kazi na mwanamke.
Msichana, una kipi cha uthubutu mpaka jamii ikatoka na kujivunia kwa kupitia wewe? Huyu ni Recho. Turudi kwa mafundi wenzake, wanamchukuliaje?
Mwanzoni niliona kama ni kitu cha ajabu, kwa sababu sikuwahi fikiria, na katika pitapita zangu zote sikuwahi kuona mwanamke ambaye anajihusisha na hizi kazi. Nishazoea kuona wale wapiga rangi, lakini sio hao ambao wanapanda majukwani kuchanganya kama hivi. Pale nilivutiwa nikaanza kufuatilia peji zake. Baada ya kufuatilia peji zake na kuona akifanya yeye mwenyewe, anapanda majukwani, anafanya hichi, anafanya hichi, nikahamasika kumtafuta, nikamwomba nifundishe. Hivyo ndo mpaka sasa hivi anaendelea kunifundisha.
Tumeona kwamba kuna makundi mawili yanayokushika mkono na pia yanayokulaumu. Ugumu uko wapi katika kazi hii?
Endapo ukaifanya bila kuipenda, ina ugumu sana sana, kwa sababu ni kazi ambayo kwa wanaochukulia ugumu itakuwa ngumu, kwa sababu lazima mwili uchoke, kuna muda unafanya kazi bila kupumzika. Kwa hiyo kama hujaipenda utaona kama vile unaonewa, unafanya kazi kwa kutumia nguvu sana.
Ilikuchukua muda gani kwa watu kukuamini na kuanza kukupa hizi kazi?
Haikunichukua muda mrefu pale nilipojikita katika media kutafuta wateja, kwa sababu wakati nipo kwenye mafunzo sikubezi sana kuposti vitu ninavyovifanya.
Nilitamani mpaka nikamilike, nijue kuongea na mabosi, nijue kupangilia kila kitu. Mitandao ya kijamii kwa kweli ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye hii kazi, kwa sababu huwa yani yenyewe ndio imenisaidia kuwafikia watu wengi. Yani natamani kwa ujumla, natamani nije kuwa fundi mkubwa wa kike ambaye yes, hivyo tu, yani kama natamani nije kuwa fundi mkubwa Tanzania nijue na dunia nzima kwa ujumla. Kwa mabinti wenzangu na vijana wenzangu hasa wa kike, nilikuwa na washauri kwamba wasichague kazi. Kazi ni kazi. Kwanza wajenge dhana ya kujituma kwenye mioyo yao. Watafika pale wanapohitaji kufika.
Haijalishi wanasema nini, kazi ni kazi. Iwe ni kufuga kuku, kupika mabatiki na hata ujenzi. Kama ilivyokuwa kwa Recho, alianza na kufundishwa na sasa kaheshimika. Hapo ulipo, chukua ushauri na ufanyie kazi. Mimi ni Hadija Khalifa, tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.